BMG pamoja daima.
Katika kuendesha kampeni hizi za utoaji wa elimu ya kutokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ikiwa ni utekelezaji kwa vitendo mpango kazi wa taifa, tumebaini kwamba watoto wengi wanalazimika kupanga kwenye nyumba zilizo karibu na shule maarufu kama mageto. Lakini changamoto tulizobaini ya kwanza, namna kwanza wanavyokwenda kupanga nyumba hizi, mara nyingi wazazi wengi hawaambatani nao hata kujua ni wapi wanapanga na kuwa na vigezo angalau vya usalama na ulinzi. Lakini na wapangishaji wengi pia kutokuwachukulia kama hawa watoto na wajibu wa kuwalinda katika malezi na maelekezo. Kwa hiyo pia changamoto za kujipikia, changamoto za utafutaji wa maji zinachukua muda mwingi sana huku zikiathiri hawa watoto. Lakini kwa mageto mengi hayana ulinzi na usalama. Unaweza kuona mengine ni nyumba zinazonyesha kama inavyoonekana hiyo, mengine hayana milango, mengine hayana sakafu, hayana madirisha. Na hii inaathiri sana watoto. Wengine wanalazimika kusoma kwa kutumia mwanga wa tochi ya simu, na hii inaathiri kupelekea uoni hafifu. Lakini wanasema nyumba hizi nyingi wanazopanga kutokuwa na madirisha pia zina waathiri kiafya. Kwa hiyo wanakuwa na changamoto nyingi, na mimi niseme wakati ni ukweli hatuwezi kujenga mabweni kila shule kwa wakati mmoja, lakini ni vizuri mamlaka ya serikali za mitaa, mamlaka ya elimu na walimu wakawa na mfumo shirikishi na wazazi wa namna ya kukubaliana na wenye kaya hizi zinazokuwa zinatoa hifadhi kwa wanafunzi, zikawa na vigezo na mifumo ya kuwasimamia na kuwalinda hawa wanafunzi. Hilo ndo linalotakiwa kufanyika kwa haraka sana nchi nzima, ili tuweze kufikia malengo ya serikali ya kutoa elimu bure na kuwalinda watoto na kufikia ndoto zao za baadaye.
Mageto yanaathiri taaluma yetu. Kwa muda mwingi tunatumia kufanya kazi. Unatoka shuleni unakuja unajitafutia maji, unajipikia. Muda mwingine mwalimu anasema muwahi kurudi, inabidi uchelewe kwa sababu ya hizo kazi.
Maisha ya ghetto kiukweli, maisha ya ghetto yana changamoto, especially hao tunaosoma vidato vya juu. Nakuwa na changamoto nyingi, maana muda mwingi wa kusoma unakuwa unatumia pale ghetto kwa ajili ya kufanya shughuli za kigeto ghetto vile kama kupika, kutafuta maji, especially kwenye hichi kijiji tunachoishi maji hapo kutafuta ni issue kweli. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi kutafuta kufanya mahitaji ya ghetto and basic needs kuliko muda wa kusoma.
Tunaomba tujengewe mabweni shuleni ili tuishi pale shuleni tusipate shida sana, kwa kuwa tukitoka tunapika, tuongeshe shuleni pale tunapikiwa, maji yawepo shuleni.
Changamoto nyingine iliyopo kwenye mageto ni kuhusu suala la maji. Kuhusu suala la maji hapa kijijini ni suala gumu sana. Kama saizi tukitoka shuleni saa 8:30, inabidi kama hakuna maji tu tunaenda huku mbele kabisa, huko jirani na kijiji kimoja kinaitwa Mgeta, ndo mtu unaweza ukapata maji, lakini kwa hapa jirani hapa hivi hauwezi ukapata kabisa. Ukienda kutafuta maji na mpaka kurudi unaweza ukatumia hata lisali moja au lisali moja na nusu. Ni mbali kweli.
Swala la kulea mtoto, tunaomba kila mzazi awajibike. Sisi tunapokupigia simu kujua mtoto wako anaishije, lazima utuambie umemkabidhi nani. Yaani lazima utuambie umemkabidhi nani, na yeye hata tunapokuwa tunamhitaji inabidi aanze yeye mzazi kuja ndio tukuite wewe. Na kweli imekuwa ikifanyika hivyo, kuna watoto wamechelewa shule hapa, hatukuwa tunawaita wazazi wale. Sasa tunamuomba kwanza aje aliyekabidhiwa, alafu ndo atuletee hilo nyumbani.
Kwa ofisi za wakurugenzi watendaji ambao ndo wasimamizi wa idara za elimu, wa idara za maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, watendaji wa kata, vijiji na haya mabaraza ya kata, kamati za shule, ni vizuri wakaanzisha operesheni maalum za kutambua, kubaini mageto yenye changamoto na wakachukua hatua za makusudi za kuweza kuweka mfumo wa ulinzi, usimamizi na uwajibikaji kwa yoyote anayekuwa anahifadhi hawa watoto.
BMG pamoja daima.